Aha.
Nasikia we ni daktari.
Eh.
So kuna msichana ya Mjaluo anaitwa Cindy amenipea namba yako.
Eh.
Unamkumbuka?
Namjua.
Kuna msichana anaitwa Cindy alikuja hapo na rafiki yake pia hapo.
Eh.
So kuna kitu inanisumbua. Kuna msichana ananisumbua sana. Nataka atoke kwa maisha yangu.
Eh.
So sijui nikutembelee lini.
Za hilo nataka saa yoyote.
So nikuje lini?
Si saa yoyote unaweza kuja kesho, kesho kutwa hivyo.
Kwa sasa naweza kupata aje? Kwa mimi niko Nairobi.
Na mimi kama niko Nairobi, niko hapa Kandafu.
Wapi?
Kandafu.
Kandafu ni pale ni road gani?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mali safi uko sure unataka kupiga mganga?
Imebaki kwa hii kuna simu yangu ilianguka ikavunjika yote na kutoa yote ikabaki kuna namba.
No, mali safi ile kitu ungefanya, ungeenda kuonyesha tu hiyo shamba penye Cindy alisema ni yake.
Hiyo shamba naweza wapeleka mahali iko, niwaambie shamba ni hii na niwapeleke kwa hiyo shosho hata kama naenda nafanya naenda huko tu. Lakini Cindy atakuwa amempigia amemwambia. Anaweza mwambia nifukuze akiniona huko, anaweza mwambia nini anipeleka huko.
Yeah. Wa? Guys, huu mganga anafanya kazi yake inafanya mazee. Hata mimi nikimpigia nikastuka nikakuwa mkufi kesho. Wa? Guys, hata mimi naogopa. Vile hata macho yake kwa ilifura.
Nyakwari haiko imepelekwa huko tulienda. Aliniambia alikuwa ameenda kwao.
Kwao.
Kwa ule mtu alikuwa anasema ni babake mwenye alikufa.
Nini Malisafi, mimi na rekodi niko tu na swali moja peke yake. Hii story hata pia mimi niliona iko na ukweli. Huyu msichana vile anaongea kuna ukweli. Ningetaka tu kukuuliza, na hiyo M-Pesa message uko nayo ama ukichukua statement inaweza leta majina? Alitumia majina yake kutumia M-Pesa ama alitumia nini? Hiyo ndio nimetaka tu kukuuliza Flo. Flozi. Alitumia simu gani kukutumia M-Pesa namba yake?
Floxy. Floxy.
Ama bundle zimemuishia mali safi.
Ah, bado zimemuishia maybe. Wa? Guys.
Aki bundles.
Bando
I think bado zimemuishia.
Eh? Mali safi.
Hebu mpigie mali safi tena.
Mali safi mpigie.
lakini vile huyu msichana ana explain hizo vitu zilitendeka tu vile zinafuatana hivyo. So ni ukweli
Yeah, because anasema after Nyakwar kuongea na nini ndiye akamtafuta imagine you kuna right hata kucall polisi, umpe polisi pesa ndio mtu avute evidence. Guys, I want to tell you today, whatever you are doing, hakuna kitu inajificha kwa hii dunia. Everything will come back to light.
Nyasaye wanje.
Hatufanye ya.
Nyasaye wanje.
Tangu King Master aanze kuenda kwa Kanyari, kila kitu ilibadilika. Na Don Cray pia yeye Cindy alikutana na huyo pastor wa Nigeria ama wa Ghana, ndiye akatokanga kwa Cindy. So vile nini King Master ameenda kwa Kanyari, I think it is 3 or 4 times. So vitu zake zimeanza kufunguka na kuonekana. Na unajua kwa hii dunia mtu huwezi.
Ndio huyo nani muulize ndio huyo.
Okay, Flo C. Flo, mimi Flo C.
Ngoja naitwa
Yes.
Nilikuwa nakuulizia maneno ya M-Pesa, alitumia namba gani kukutumia pesa? Alitumia namba yake ama alitumia nini? Hiyo 500 yenye unasema alikupatia uende ununulie mtoto kitu.
Alitumia namba yake 0727.
Ah, okay, sasa hata uko na hiyo M-Pesa message.
Ah, sina.
Lakini hata hiyo tunaweza pata kwa Safaricom, si wanapeana.
ya hiyo hata ukinini unaweza pata. So guys, mimi by the
So kama ya
Hiyo hata hiyo
way,
sawa. Ni kama unajua namba ya nini ya Cindy mpaka unaanza 0727, unajua vile inaenda, we ni mtu wa karibu na yeye sana. Lakini usiogope kusema kitu yoyote. Ulikuwa unasema kuna mwanaume mwingine mwenye alikuwa anataka hapa. Unaweza sema tu, usiseme jina yote. Jina ya huyo mwanaume inaanza na nini? Tuambie tu namba moja za kwanza na za mwisho mbili, hivyo tu, kila mtu mwenyewe ajichazie.
Nyakwari asa asema wakati Nyakwari alikuwa anaongea kitambo alisema na ilikuwa ni ukweli.
Alikuwa mwanaume mgani? Nyakwari alisema we ongezea tu kupaka hapo Nyakwari yenye alisema.
Saizi tuko nyuma yako, hakuna kitu yenye Cindy atakufanya. Alikuwa mwanaume mgani mwenye alikuwa anataka kwa nguvu huyo?
Akifanyanga hata mjuangi. Hiyo siku nilipeleka polisi hamkujua.
Sasa mjua wewe usipokuja kutuambia nani, usipokuja kutuambia so hatuwezi jua.
Ungeambia watu ungesaidiwa.
Hata saa hizi ngumu, kesho usikie nimepigiwa naitwa mahali.
Aki usitaje jina yangu.
Cindy ni mchawi. Unajua hata mimi alikuwa ameniambia nipeleke ushago.
Uso Mwiti na kimbelembele.
Alipeleke ushago, alikuwa ameniletea kuku ati ndio nyota yangu iongezeke.
Komanda. Komanda aki komanda.
Ni mchawi.
Kwa maana unajua tuko serious wewe.
Bana, nakuja hapa na
Cindy ni mchawi. Unajua alikuwa ameniambia ananiletea kuku kutoka Kisumu. Mimi nikamwambia mimi kuku zako sitaki.
Malisafi, hebu turudi kwa msichana Malisafi.
Imagine ni mtume samaki ang'ang'ane aliletee kuku. Mimi nikamwambia sitaki kuku. Ananiambia wewe kula kuku, kula tu kuku wewe. Mimi nikamwambia wewe sitaki
Na venye ulinitusi, venye
Nilisikia wakiulizana pesa,
sitaki kuku.
ulinitusi.
hiyo nilisikia mkiulizana pesa, akasema na pesa unatuma saa ngapi?
Unakumbuka nikimtuma samaki imagine aliniletea kuku by force.
Nilirekodi, niko na hiyo recording.
Alikuwa anataka kuniweka kwa chupa nimpende kama nani, kama huyu mwingine ndo anitese. Mimi nakwambia Cindy unipati leo, ndo unaanikwa leo, ndo utaanikwa. Mimi sikuwezi kupenda uniweke kwa chupa. Hey, mimi unipati, you can't bogo me.
Ona, Malisafi, hebu tuulize huyu msichana hizi story bado.
Eh? Eh?
Mwiti unajua anajiforce.
Nani Mwiti, hebu Mwiti kidogo.
Mwiti anajiforce juu ya hii story.
Okay, they don't unataka kuongea na Flosi because sasa bado zake imeisha.
Flozi,
Yes.
huyu mganga ako wapi?
Kabla muongee na mimi muhakikishie nyinyi ni malaya wangu, nikishuka mtakuja kunitoa.
We, Floxy, wewe wacha nikwambie, ukishika just call me. Yeah, nitafungua live na utasaidiwa. Mimi that's what I want to show you. Nilituenda tulitoa mpaka nani yule alikuwa anaongea na Sifo Lifestyle yule. Kufungua live mpaka huyo jamaa mtu alimshika akatolewa. So this is what I want to say. Okay, endelea nani, they don't ask.
Flozi,
Yes.
huyu mganga ako wapi?
Au Kangundo Road.
Luere bana baye luere. Luere.
Nikuulize Kangundo Road na wapi?
Luere. Luere.
Juu nakaa Kangundo Road.
Luere Nyasaye akulinde. Maye.
Okay. Floki, huu mganga unaingia ni yuko kwa village ama hapa Nairobi?
Ako amejenga kwake.
Huko kwa Gudoro, ni ndani kabisa.
Eh, ni ndani. Ukitoka kwa barabara unaingia ndani. Ukitoka kwa barabara unachukua pikipiki.
Ah.
Yeah.
Guys, mimi sina maneno. So Floki, uko na namba yangu in case of anything, any threat, just let me know. Na unitumie hiyo namba tutawanika.
Na Flozi, Cindy anasema ati story yote ni mboka.
Sawa. Si mwambie apande hapa aniulize maswali, nitamjibu.
Wa?
Na kama ni uongo, kama ni mboka King muulize.
Na Malisafi msichana ako confident, eh?
Eh.
Umuulize kama ni hivyo basi police station alikuwa amenipeleka kufanya nini?
Mwiti, umesikia huu msana Cindy alimpeleka pa police station akadelete message zake zote za evidence. Mwiti, umekuja leo.
Si ndo nakwambia Cindy ni Cindy, nakwambia nilikuwa na unajua mimi nilikuwa nimeshangaa kwani napenda Cindy aje? Nikashangaa nimempenda aje?
Eh.
Lakini nakwambia napenda huyo msichana. Unajua alikuwa ameniweka kwa chupa ndo nimefunguka venye Dona amefunguka pia. Pia mimi nimetoka kwa chupa.
No, ni muulize kama anasema ni uongo.
Ningetoka kwa live yake.
Polisi alipeleka kufanya nini? Na umwambie awapeleka hiyo shamba kabla sijawapeleka kama ni uongo.
Eh?
Wacha nimpigie.
Yeah, anasema ni uongo, awambie.
So Samba haikuwa yake. Samba alipiga tu picha hapo.
Shamba tulipata kwa barabara.
Akapigwa picha hapo.
Niliwaambia Cindy hana shamba, mkasema Nyakwar uko na wivu.
Wa?
Sasa congratulation yangu ilienda bure. Juu mimi niliandika kwa hiyo photo nikaandika congratulations. Many more blessings. Kumbe ni wivu na ukanga.
Wewe kumbe ana na venye alikuwa amenipea pressure. Hey, aki wa TikTok ni baridi. Ana samba.
We, mimi sina nimelack watu mazee.
Hey, hey. Kumbe ile shamba ako nayo ni samba, zile viatu.
Guys, sisi tuna struggle.
Lakini nani Flozi?
Yes.
I think kila kitu yenye unasema isikuwe ni hasira ama juu mmekosana na Cindy ndio unamwanika. Ikuwe ni yenye hata evidence ukipeleka mtu kwa hiyo shamba na yenye Cindy alipiga picha, watu waone inafanana. Usikuwe na yani
Nyakwar siwezi kuja hapa kusema uongo. Na sijakosana na Cindy saa hii.
sawa.
Nimewaambia evidence tatu. Ya kwanza shamba niwapeleke na niwapeleke kwa hiyo shosho, sitamuogopa unless akuwa amepigiwa simu. Na hata akipigiwa simu nitawaambia doi gate hapo. Ya pili awaambie polisi alipeleka kufanya nini.
Alafu dadake ulimjua aje? Hiyo ndio kitu ingine. Si unasema ulikuwa na dadake.
Walikuja na yeye.
Alafu tena huko na evidence alikutumia 500.
Wait, nani?
Hiyo ni ukweli.
Wani huu ya pili, wait, huu ya pili alikuja na dadake.
Watu nasema niko na evidence alinitumia pesa. Hata pesa ya kulipa mganga nilitumiwa ya kwanza nikalipa. Kwa hivyo si M-Pesa moja amenitumia.
Wait, pesa ya kulipa mganga wewe ulitumiwa.
Kuna pesa ya kwanza yenye alitumia mganga kabla twende huko aangaliwe vitu zake. Mimi ndio nipatiwa nikatuma.
So huu mganga mtu akienda kwake lazima utume deposit.
Hapana, si huyo, ni mwingine alikuwa anatumia, alikuwa mbali na tukaacha kwenda huko tukaenda kwa huyu. So si M-Pesa moja amenitumia last year.
Hey. So kuna mwingine alikuwa mbali.
But hatukuenda kwake ya.
So ulienda yenye kukaribu.
Tukaulizia huyo.
Mwitie hebu uliza swali, mimi I give up.
Huyo si hata anakaa shetani.
Na nani Flozi Cindy anasema mlikuwa mnauza naye kuma pamoja. Sasa mumeona ameomoka ndio mnaanza kumwanika pia.
Si unaona hawa mademu wa kuuza hawa asawo
Na siajibu kwa nini alipeleka polisi na wapeleke kwa shamba, amwambie shamba yake ni hii.
si asawo wote wanatumianga madawa ndo wanaume wawafuate. Unaona maasawo
Flozi
Mali safi, mali safi.
wote.
Mimi sikuwa rafiki ya Nyakwari, mimi sikuwa najua Nyakwari mpaka sasa hivi mimi si rafiki ya Nyakwari. Nilijua aje kuna box itakuja kutuma after birthday.
na
Yeah.
mlikuwa mnauza pamoja na Cindy.
Wait a minute. Mwitie hebu sikia hii.
Boxer Apondi ndiye alipata Cindy akipiga picha hadi Cindy akaniomba msamaha. Tukiwa na Evans wao. Ati Apondi ndiye alimpata mtoto wangu naye alimpata akipiga boxer picha, which is true hapo kwa boxer.
So
Sasa hapo kwa boxer ndio ninashindwa. Huyu dem alijua aje? Mali safi. 1 plus 1 is 2. 1 plus 1.
yeah, so we Floxy Cindy alikwambia anataka kuharibia Nyakwar.
Cindy aliniambia
Eh.
Nyakwari amtakiangi. Na akaniambia vizuri sana, unakumbuka wakati Nyakwari alikuwa live akisema anaumwa na macho?
Eh.
Nikamwambia mimi najua siingiangi live sana. Kuna time alikuwa anaumwa na macho mpaka hawezi vaa miwani. Nilikuwa nimeenda ushago kwa nini mwingine ni kama baba yangu.
Eh.
Huyu mwenye alikufa.
Eh.
Huyo. Na akaniambia kuna boxer alipiga akafungua simu akanionyesha akaniambia ndio hizi lakini situmi saa.
Eh.
Inakuja machi yangu iishe. Ikiisha hivi nazituma, nitamharibia mpaka hiyo machi yake. Ni kama Nyakwari alikuwa na machi
Maana kaniharibia macho. Huyo jamaa kukanyaga machi yangu. Nyasachi nyamali safi ginia na dieri.
Ni ukweli.
Huyo mwanaume hakukuja game yangu baada ya kutumiwa boxer. Nyasachi 1 plus 1 is 2. Na macho yangu ilifura hadi namwaga maji.
Kai.
We
Na tena huyo mzee vile alilia, Cindy alilia huyo mzee.
Walai alituma boxer na hata mtoto wangu alimpata, alipiga ya huko na mimi nilikuwa nafikiria ni uongo comment section.
Witi.
Mtoto wangu apondi hata Malisafi kuuliza asema alipata Cindy akipiga boxer. Basi mimi sikujua anapeleka wapi.
Eh.
So hizi boxer naye vile alituma vile anaambia udem huyu jalia kukuja macho yangu na macho yangu ilifura hadi sasa navanga macho ina hadi leo.
Na
Na mimi kama alikuwa ananifanyia hivyo, mimi sina ubaya na Cindy, sijai mkosea hata. Asinifikirie vibaya, asinimalize sasa hii lori yangu imepata accident. Karibu iwe watu. Cindy, mimi sina ubaya na wewe. I take you like my sister.
Kamera yangu imekubali, kamera yangu imekubali. Ambiani Cindy akuja niulize maswali kama nadanganya.
una ni ashawo kabisa.
Mwambiani hapa niulize maswali. Mwambiani akuja niulize maswali.
Kweli.
Sema nadanganya, mwambiani akuje.
Hawa ni wale wa mchele.
Ah, Cindy sasa amelewa hata hajielewi.
Hawa ni wale wa mchele.
Wa?
Cindy hajalewa.
Wanakuwekea mchele wanabeba TV.
Eh?
Hebu acha nizime.
Mwiti koma wewe. Na kila mchele wapi?
Angekuwa anadanganya angekuja na kamera.
Yeye niona kwa bani.
Angekuwa anadanganya Malisafi huyu dem angekuja na kamera.
So, leo, yeah, hey, leo nani leo. So guys, I want to tell TikTokers uchawi iko.
sasa hizi stori za uganga ni kweli.
And I never knew uchawi is working in this world. Sikuwajua kama hizo vitu zinafanya kazi. Mpaka leo nikajua macho ya Nyakwar vile ilifura, nikajua uchawi inafanya kazi. Nimejua mpaka Down King nani King Master akipiga kwa nyumba aendi, nikajua uchawi inafanya kazi.
Malisafi, usisahau hiyo nduru yenye Cindy alipika kama huyo mzee amekufa. Ule mzee mwenye alikuwa anaita babake, kumbe ni babake wa uchawi. Alilia sana huyo mzee mpaka akakuja hapa akasema
Lakini Malisafi nisaidie.
Hakuna baba hapo.
Eh?
Malisafi Mali safi nisaidie, ambia watu waache kuandika Doni.
Ule Cindy mnajua hapa si mwenye ako nje. Cindy mwenye anajifanyanga hapa si mwenye ako nje. Cindy ananijua.
Ah.
Huyu si anajifanyanga hapa kulia si mwenye mnajua.
Ah.
Wewe Flozi, mimi si jina yangu haijatajwa mahali popote, si ndio?
Niulize.
Jina yangu haijatajwa mahali popote, si ndio?
Yes?
Jina yangu haijatajwa mahali popote, si ndio?
Ah ah.
Thank you.
Huwezi tajwa wewe uko Amerika, wewe sasa tukitajwa wewe huwezi tajwa.
Hebu naja nikwambie Floxy, do you know anything called
Mbona anaweza kuroga wewe?
Sasa hujaleta Flozi hapa.
Labda mtu akuroge matako ipasuke. Una anaongea
Ama Nyakware ndo amekuleta hapa.
Ati nini mali safi?
So nikuulize, hebu hii mambo ya kuroga magifters, do you know anything about Cindy kuroga magifters?
Flozi.
Do you know anything about it? Sijui nani akuna echo huku.
Wacheni.
Eh?
Kuna wenye najua.
Okay, do you know anything about it?
Amesema unga ya
Hii mambo ya kuroga magifta. Kuna mtu akona echo, sijui ni nani?
Ile kitu nime Tita kaja watu watatu.
Eh?
So ati
Alitaja kila nani na nani watu watatu?
na hiyo wakati mmoja mwenye Cindy alikuwa anataka alikuwa anamtumia pesa sana.
Aha.
Cindy wakati alienda pale mara ya pili sasa. Wakati aliona mambo ya kwanza si imeenda vizuri.
Aha.
Akaniambia ataka turudi mpaka akanikujia na gari akiwa na sister yake.
Aha. Aha.
Wakati alisema hataki Don Gray kwanza, si aliambiwa sema mwenye anataka.
Aha.
Cindy alitaja magifta wangapi? Ni gifta na ni supporter wake.
Watatu.
Na Nyakwari aliwasema na nikakana.
Aha. Aha.
Mmoja alikuwa Auka, wa pili alikuwa anaitwa nani?
Aha.
Mnamuitanga Kiki.
Aha.
Na mwingine huu Mbithe. Na comment section Cindy hakuwa na sahau hapo, kila saa anataka wamsupport. Nikiongea kitu wakuwe side yangu, nikiongea kitu wakuwe side yangu. Alikuwa anashindia hivyo.
So Cindy alikuwa anataka kila kitu amesema comment section na kwa side yake.
Watu walitajwa pale.
Amesema ndio akipewa hii kitu ya kutoka imekaa unga ya uji.
Na Don Gray akiingia live asikuwe na watu wanamuwatch.
auka mpaka akatuma unga, ati akatuma mpaka Malions auka, kumbe alikuwa ndani ya
So, wait, aliambia
Auka nayo ni ukweli alirogwa.
Auka naye alirogwa. Do you know Auka alituma pesa zake zote alicheza nao gift yote kwa Cindy. Kwa Cindy.
Mali safi hata ni venye siwezi jua kama huyu shosho amepigiwa na Cindy. Ningempigia nijifanye nimwambie juu si nilikwambia nikipata pesa nitakuja.
Sasa unitumie namba yake.
Alafu nimuulize juu after Cindy ametoka nje nimdanganye na
Hebu nitumie namba yake.
after Cindy ametoka nje nirudi hapo ndani, hata yeye anaweza sema. Nikaambia huyu shosho. Nikamwambia ile kitu huyu amekwambia umutoe umutoe, lakini hao watu wamekutajia wanasupportingi watu, wachana na wao. Huyu shosho kama naweza mkumbusha, kama ajui niko mbele ya watu naweza muuliza maswali.
Oh, we ulirudi kwa Soso.
Mimi siwezi jua kama huyu ashamwalati. Naweza muuliza nimuulize
Ulirudi kwa Soso ukamwambia.
Cindy akiwa nje, mimi nikamwambia wacha nichukue namba yake ndio nikae naye.
Eh.
Nikamwambia ushosho mutibu mambo yote, lakini hao watu wamekutajia wachana nao, hao watu support watu. Alafu nikadanganya ushosho hata nitakuja kukuletea, wakuletee unga. Nikamwambia hivyo. Naweza pigia ushosho sijui kama ashalatiwa nimuulize.
Oh, ulidanganya Soso hivyo.
Ikiwa mchana
Sasa unitumie namba ya Soso nimuulize. Namba ya Soso.
Sijatumiwa mali safi. Na simu ndio hii niko live na unless nifunge niulize huyu mtu kama amenitumia.
Mimi naona story ni ajaba.
Ama nitoke kwanza nitafute hiyo namba.
Wewe unatudanganya, si ndio? Mimi naona story ni ajaba. Hauna evidence kwani hakuna kitu yoyote hata message uko nayo.
Mbona?
Anaweza enda huko nini? Prince Mwiti amesema anaweza enda huko kesho.
Mwiti ungekuja hapa for us.
Si anaweza enda huko kesho.
Mwiti ulikuja hapa for us. Mwiti ungekuja hapa for us start ungejua hii story ni ukweli because
Mali safi simu yenye ilikuwa na kila kitu ndio ilivunjika, na hata kama ingekuwa
eh?
ile kitu ningepata hapa ni namba, but simu ilivunjika, lakini evidence Cindy alidelete pale pol.
Police station.
Mali safi huyu alinyang'anywa bwana na Cindy. Mnasikiza hii story? Unacheza ni nini? Usu ni Mkamba. Huyu ni Mkamba huyu.
Eh.
Uflozi ni Mkamba. Si Wakamba.
Ndio.
Ni Mkamba huyu, si ndio?
Ah.
Huyu amenyang'anywa bwana.
Ah, Mwiti tulia.
Hivi wanatoanga masiri zote after wamenyang'anywa bwana.
Mwiti tulia mjetu. Mwiti mjetu. Eh, mazee.
Vitu zenye ameongea kuna evidence. Mwitu msichana ameongea story yenye ako na evidence na kila kitu, na anasema mpaka M-Pesa na anaweza leta panga statement Mpaka anasema ukweli na vitu zenye nini nduku ya Cindy alisema juzi, alisema Cindy ni mchawi pia nduku yake wakati walikuwa wamekosana. Na akasema maneno ya sanduku ya huyo bwanake mwenye aliuza sanduku, na jana Cindy mwenyewe akatuambia ati kuna mwanaume alimfanyia akakula mafi yake na akamweka kwa prison. Hizo vitu zote zinafanyika hivyo juu ya uchawi. Mwanaume mkani mwenye utalisha mafi mwenye analala na wewe, mwanaume Mwafrika umlishe mafi, umweke prison.
Cindy alilisa nani mafi?
Kuna mwanaume alisema hata King Master amemwacha ameenda kwa njia mzuri. Kuna mwingine alimlisha mafi mpaka akampeleka kwa prison. Tulirekodi. Si alisema jana wakati mlikuwa mnachangishia huku King Master na yeye naye alikuwa anaongelea huko. Akasema huyo mwanaume akampeleka prison na akafungwa.
Mwiti, Mwiti. To be careful, Mwiti.
Hebu acha ninyamaze wasiniroge mimi. Hebu acha nibeta nimenyamaza. Unajua mimi.
Careful. Nani Floxy umeipata hiyo namba?
Ona mali safi.
Eh?
Na kutumia namba alafu ndio ukitaka akumbuke wewe jifanye ni kama nataka kwenda kama customer.
Eh. Ya, ndio najua vile nitapiga. Unitumie saa hii.
Alafu mwambie umepatiwa namba na demu anaitwa sisi kama atakumbuka jina juu wako wanaongea mambo ya jina. Mjaluo alikuja hapa na demu mweupe. Umwambie hivyo ndio akumbuke.
Haya, sawa, sawa, haya.
Nikusomea hapa juu nimeandika hapa. Nimeandika kwa karatasi.
Usisome hapa watu, usisome hapa, kila mtu atapiga.
Tumia tumuitie, alafu vitu sema
Nifanye aje?
Ya.
de mnono mnono mrefu hivi na mwingine mweupe mkonde kidogo.
Ya. Haya.
Nifanye aje? Nitume, nitoe kwanza nitume.
Toka unitumie kwanza. Kwa saa hii ukisoma watu watapiga kila mtu. Ama huu guys.
Huyu msichana ako na mali safi, huyu msichana ako na ukweli. Unaona venye ako na ujasiri akiongea, ako na ukweli.
Wewe si ni rafiki ya Cindy. Suri rafiki ya Cindy. Ala.
Ona nani Mwiti, Mwiti niache, niache, Mwiti
Guy.
TikTok hakuna rafiki.
niache,
Hebu acha ninyamaze.
Wacha tungoje tupige simu guys.
mimi niache.
Lakini to be honest, hiyo ya Auka ilikuwa uchawi. Auka alifika mahali akachanganyikiwa, aka Amerika na amechanganyikiwa na amewekwa huko. Ikawa shida kila siku akipata hata karosi.
Guys, ndio hii namba imetumwa, wacha nipige. So mumute yote. Mumute. Kila mtu amute. Kama Floki ako hapa muregeshe, namba imetumiwa. Sijui kama atapokea siku sahi ni late, but let try. Cause nasikia ni soso. Haya.
Your call will be connected shortly. You have.
Hello ma'am. Hello.
Wewe.
Habari yako?
Hello.
Habari yako ma'am?
Nzuri. Nzuri.
Naongea na Madhe.
Waongea na Madhi.
Madhe, sasa mimi kuna kitu inanisumbua. Sijui kama pole kukupigia late.
Aha.
Nasikia we ni daktari.
Eh.
So kuna msichana ya Mjaluo anaitwa Cindy amenipea namba yako.
Eh.
Unamkumbuka?
Namjua.
Kuna msichana anaitwa Cindy alikuja hapo na rafiki yake pia hapo.
Eh.
So kuna kitu inanisumbua. Kuna msichana ananisumbua sana. Nataka atoke kwa maisha yangu.
Eh.
So sijui nikutembelee lini.
Za hilo nataka saa yoyote.
So nikuje lini?
Si saa yoyote unaweza kuja kesho, kesho kutwa hivyo.
Kwa sasa naweza kupata aje? Kwa mimi niko Nairobi.
Amini kama niko Nairobi, niko hapa Kandafu.
Wapi?
Kandafu.
Kandafu ni pale ni road gani?
Nisema Kangundo Road.
Kangundo Road. So naweza kuja na nini?
Kuhusu
Eh?
Kuhusu si unaleta tunaona vita yako tunakusaidia.
Aya, nikuja utaona vita yangu na nisaidie.
Si ndio?
Aya, so kuna huyu msichana sister yangu ndiye amenituma kwa anaitwa Cindy. Sana kuna huyu msichana sister. Hello. Blood of Jesus.
Na vile mulikanyaga kwa hii TikTok, mulinikanyaga. Akina Luo be walikuwa wananikanyaga.
We shetani ashindwe we
Aluo, Aluo, Aluo mulinikanyaga.
Wow, thank you so much.
devil worshipper.
Thank you, Mrari, thank you so much.
Captain Samir,
Kai, mimi sikanyagi kwa Cindy tena.
Captain Samir. Huyu ni Samir amekuja kugive.
Captain Samir.
Thank you, Samir.
Tutume Lion.
Thank you, my husband. Thank you, my husband.
Umekuja kutuma nini hizo? Toa hizo gift zako za takataka hapa. Blood of Jesus. Nimempigia guys, Mungu wangu.
We
Nimepigia mganga.
Jesus Christ.
Mungu naweka namba, nimepiga simu, nimepiga kwa kitabu.
Samir. Thank you Samir.
Guy. Nimepigia mganga, fuck.
Wewe. Hey, mimi nikijaribu kupanda kwa live ya Cindy tena mniulize. Kwa live ya Cindy sikanyagi.
Umefanya vizuri sana. So, Cindy ni mchawi kuanzia leo, kila mtu amejua Cindy.
Sikanyagi kwa live ya Cindy tena. Wacha nataka ni block. Kwa pia simu yangu ingine. We devil worshipper. Jesus Christ. Iko Biblia. Hey, maombi, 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 maombi.
Mungu wa Master.
Guy.
So nani na uma then si na jina, yani sauti yake ni kama ya wanaume.
Huyo ni madhe wewe mali safi, huyo si mwanaume. Huyo ni madhe, huyo ni mama mzee.
Kwa sababu amesema amejua Cindy very well. Amesema niende ajue vita zangu ndio ajue nitafanya nini. Atafanya nini?
Endeni mwambie Boskana atoke huko. Ambie Boskana atoke huko kama ata nini. Boscan utawekwa kwa chupa. Boscan shikilia. Boscan shukisha huyo. Boscan shukisha huyo.
Blood of Jesus.
Boscan nakwambia utarudi Tanzania. Utarudi Tanzania. Shukisha huyo. Haya, utarudi Tanzania bila kitu. We, mimi siwezi jaribu, siwezi jaribu.
Guys, mimi Umoja Mwiti mimi niliona vile auka amefanyiwa ali give 3 million ali give Cindy yote ila alipata kwa birthday. Paka nikasema this is not, guys, where are we going? Mwiti, where is the TikTok we used to stay before?
We. Mimi nilikuwa dhani ni jokes, ni ukweli. Ni ukweli udem Kenya anasema sasa. It is true. Shocking.
So okay, Flo, hebu tuambie about Flo, hebu tuambie about King Master.
Yaani watu wanaenda wapi mpaka waganga jameni?
So are you sure wewe uko serious King Master ameshikwa na dawa? Flo C. Ameshikwa na dawa. Flo C. Hebu acha nipige down. Flo C. Guys, mimi nimepigia mganga blood of Jesus.
Your call will be connected shortly.
Nyakwara.
Ulisikia Evans alisema aje mali safi? Ati Don Gray alienda kwa kanisa akatoka kwa hiyo mnyororo.
Eh? Ah. So Evans amejua everything, amejua hii kitu.
Comment section basi wakwambia kama anadanganya.
Ndiye alisema ukweli, hakuna Cindy ni mchawi. Niko na hiyo rekodi.
Evans alisema Don Gray alienda akagusa Mungu.
No mambo.
Wabane bro.
Eh, uko wapi kumeharibika TikTok?
Nini mbaya?
We, kwani nyemo kawuono?
Nade?
Ane life omera Cindy karedhika kajua.
Tuko Ramogi TV, ongeni tu Kiswahili.
Sisi kajuoga.
Eh.
Ang'o motimore?
We, kumbe we pia uliingizwa kwa nini?
Iliingizwa kwa chupa.
Mwasemu rafiki yake amekuja amesema yote mpaka tukapigia huu mganga. We uko wapi leo?
Hebu nilikuwa nini ndio nimetoka hotel, nilikuwa nimeenda kukula.
Wa, tuko live
Tuko na Oseo, Oseo alinipeleka out ndio nimetoka kukula. Hebu niingie live yako.
Hebu kuja live yangu kumeumana.
Kuja tukupake mafuta utoke kwa chupa. Ui, hebu kuja.
Haya, haya.
Haya.
Mali safi. Mwiti amesema ati ni uongo. Nataka niwaulize, huyu mganga hajajibu, hajakwambia mara mbili, amejibu direct na mjua.
We.
Na mimi nilienda huko mara mbili na Cindy, kumaanisha amerudi rudi juu huyu shosho hawezi kumark mara mbili, ni ngumu, hawezi jua jina lako mara mbili. Kumaanisha ameenda enda ndo amejulikana julikana.
Na inaonekana Cindy ni customer. Ukiona mpaka anajua Cindy, hajaenda mara
Ya,
Juu nienda mara mbili.
moja.
mbona nimuuliza amesema namjua.
Huyu shosho hawezi noti jina lako mara mbili kuenda kwake mara mbili.
Yeah.
Ah.
Hawezi kukumbuka na mara mbili, kumaanisha huwa anarudi.
So, hebu tell us about huyu King Master. Do you think King Master ameshikwa na dawa? What make you think like King Master ameshikwa na dawa?
Juu ile kitu alisema hata akigonga mwanaume, hata akimfukuza, hata akifanya nini, aendange anarudi amfikirie, yani asiwahi toka hapo. Ataka huyu mwanaume amkwamilie.
Aliambia huyu mganga hivyo.
Alisema hivi nimeteseka kushinda kufikiria huyu, sasa nataka mwenye ataniletea ni yeye anifikirie na anikwamilie. Hata akatamka akasema hata akinipiga asiwahi toka kwangu hata nikimpiga. Hivyo ndio alisema.
Lakini wacha nikwambie thank you kutufungua. Umefungua macho yake watu. Umefungua macho ya watu wengi guys.
Nimefungua juu mali safi wakati nipelekwa polisi hamkujua.
Umejua.
Na Cindy alienda na dauti ya kusema ile simu amesha si yenye nimekuja nayo. So mimi nafikiria huyu mtu akinifanyia kitu na amjui, hakuna mtu ata notice kama ni Cindy amenifanyia kitu mbaya.
So imagine guys, wenye wako hapa, Cindy alienda akapopea polisi pesa kufanya nini ili aitwe msichana police station avute messages ya evidence. Guys, uganga mtu hawezi kumention about uganga twice. Ile ilikuwa kuku ya black, hii ilikuwa sahi mama ya wapi? Ameniambia location ni wapi?
Kangundo Road.
Kangundo Road.
Kangundo Road chini, ananiambia huko ndani hata sijaelewa.
Kangundo Road Kadafi.
Unajua mimi nilishindwa kuchukia Cindy. Ama pia mimi ameniroga. Mimi kama nimetetea Cindy, mimi hata ni uchawi ni kama imeisha, nguvu za giza zimeisha jana. Unaona venye bwanake ameenda ndo mimi hata niliacha nimetoka kwa Cindy. Nilikuwa nampenda nakwambia napenda, nilikuwa napenda Cindy, nikienda hivi Cindy namtetea, akina kwambia ni kama ameniroga pia mimi. Hata sasa nasikia kumtetea lakini ni ukweli. Sasa nitafanya aje? Kubaya.
Akinasikia kumtetea lakini ni ukweli. Guys, so King Master anataka maombi by the way guys. Kwani King leo ako wapi? Huyu King anaonekana amelewa leo. Guys, do you think ukipigia mganga na namba yake aweza kuroga na hiyo namba?
Hawezi.
Ha?
Hawezi.
Ya, kama macho ya Nyakwajaniko ilifura hivyo.
Hawezi.
Oh, ni kasoso.
Nikashosho.
Rosie, lori yangu imepata accident. Hapa kwa accident umesikia kitu kweli?
Sijasia jumia tuongeangi na tulikosananga.
Nyakwa, lori yako ilifanyiwa maombi. Sasa ni maombi kila kitu. Uitengeneze, peleka maombi, imwagiliwe mafuta.
Mimi hata wakati kuna time ya kwa Cindy alisema ati sasa mtarudiana juu Kingi alikuwa amefanya mkosane. Usikubali kurudiana na Cindy, nimekuambia.
Ah.
Atakuwa anakuja kwako na vitu zingine, si kukuja kama rafiki.
Sasa kama story ya boxer nani hakujua, udem hakujua. So alikuwa
Mali safi mimi hakuna mtu anajua TikTok. Hakuna mtu anajuana naye.
Na Mwiti anasema anaweza mtetea.
Nilijua aje story ya
Mwiti, si unasikia kila siku nikisema alipiganga boxer picha na ni mtoi wangu alimpatanga. Sasa hiyo pia mnataka kusema na huyu dem ametaja hizo boxer na vile alituma hizo boxer huyo jamaa kuja machi yangu mbele ya Mungu hadi aliniblock.
We?
ala. Okay, wait. Jakwa the following day ndio ikifungwa.
Unaona Alikuja kwangu akapiga boxer picha.
Eh? Eh?
Silikuwa birthday ya Cindy. Alafu akakuja kwangu akapiga boxer zangu picha, akatuita kwa hoteli.
Eh? Eh?
Mtoto akaniambia, nikamwambia Cindy, mbona umekuja kwa nyumba yangu umepiga boxer zangu picha? Akaniambia mbele ya Evans nimsamehe. Unasikia? Nimsamehe mbele ya Mungu, mimi nikamsamehe. Kumbe alikuwa anazituma ndio huyu mtu asikuje macho yangu.
Flosi, this huu Caesar alikwambia atatuma hizi boxer lini after match yake?
Yes. Aliniambia machi yake ikiisha atatuma, atamake sure ameharibu machi ya Nyakwara.
Aliharibu mbele ya Mungu mali safi. Aliharibu.
Why guys, mimi hata kama sipendi mtu sijaienda that extra mile.
Aliharibu. Juu huyu mtu before atumiwe boxer aliniambia Nyakwar, ile gift nataka kukupea hii TikTok.
Nyakwara navaa boxer.
Na kwa hiyo boxer zilikuwa zako.
Hata kama sio yangu, bora alitumwa akawacha kunigift.
Nyakwara navaa boxer.
Hata kama sio yangu. Si nilikwambianga na kuanga na makende refu.
Mali safi.
Eh.
Mali safi.
Mimi sivagi nguo za kidogo.
Yes.
Mali safi.
Eh.
Eh?
Kumbe Nyakwar ndiye amepigia Flozi wakapanga naye ili Flozi akuje hapa.
Nyakwar Janeko, we kama history ni ya kitambo.
Ni wewe nimepewa
Huyo
Ona Don venye amelalia
evidence.
amerogwa, Don amerogwa.
masikio. Aluole, hii history ni ya lini?
Wewe Don, wacha uongo.
Don amerogwa, blood of Jesus.
Ah ah.
Fungua Don in the mighty name of Jesus.
Kitambo, we ni kome, usinitaje Don.
Fungua Don in the mighty name of Jesus. Shikarabaye, shikarabaye.
Comment section, history ni ya kitambo, hata si ya saa hii, vitu za kitambo.
Katika jina la Yesu amefungwa huyo pia.
Sasa huu dem mpaka alienda police station nini hizo nini sasa don't hizi vitu kama bado kuacha nikwambie.
Oh, comment section, history ni ya kitambo, hata wanajua.
Let me tell you.
History si ya leo do Malisafi.
Sisi tumejua story imeplaniwa. Hata ningesawa drop kitambo.
Mali safi hakuna mtu ameniambia nikuje hapa. Mimi uma juu Cindy alipelekanga polisi
Comment section, history ni ya kitambo. Malisafi hata maybe wewe umesahau. History ni ile ya Bazenga.
Mali safi hakuna mtu ameniambia nikuje hapa. Mimi uma juu Cindy alipelekanga.
Wait, downgrade you.
Malisafi hata maybe wewe umesahau. History ni ile ya
Downgrade.
Nani Luobe, history ni ya leo ama ya kitambo? Si ni kitu ya kitambo.
Ni ya last year.
Ya last year hadi Githaiga walisha kesi na Boscan, hii same same story hapa. Hizi vitu ni za kitambo, hata ndio mmeleta leo, za kitambo.
Ni za last year November hizi vitu.
Nyakwara amepiga simu, yani wache na sauti kubwa. Usinitaje mimi, mimi si mimi, wachana mimi.
The
Demu namjua.
Don anatafuta clouds na amejua Don. Wa? So story ya kitambo sasa hii mbona iamushwe?
Mali safi nauliza swali kama watu wanasema hapa ni deal.
Uliza huyu dem kama hiyo story ni ya kitambo, mbona ameamusha leo? Si nimemuuliza mali safi.
Wanasema ni deal. Huyu shosho amekubali aje?
Na wewe Flozi, mimi nimekuuliza kama hiyo story, mbona leo ndio unaandika Cindy? Mbona leo ndio anaangalia?
Don kuna echo. Don kama uko mahali huwezi ongea kama ni drop you.
Na wewe Flozi, mimi nimekuuliza kama hiyo story, mbona leo ndio unaandika Cindy?
Don kuna echo.
Mbona leo ndio anaangalia?
Don kuna echo. Don kama uko mahali huwezi ongea kama ni drop you.
Mimi nimekuuliza.
Don kuna echo. I have to drop you. Guys, I hope umesikia. Ya kwanza nilikuja mkasema ni ya pili au comment section ndio amerogwa. Na mimi ukuja uandike takataka zako I'm gonna block you. Takataka hii. Mimi ukikuja mimi guys, ukikuja kwa life yangu make sure hapa watu nablockiwa. I don't give a fuck and I'm not busy for followers.
Sasa nani atapanga hizi story ni za kitambo. Dem sijui mbona leo ndio anaanika Cindy. Hizi vitu tulileta hapa hadi wakina Boscan wakaiongelelea imeisha.
Wacha ni block hao wanaandika.
Tena huyu dem ndiye ameamusha tena hizi story.
Wacha ni wa block hao wanaandika deal. Hiyo kazi yao ni rahisi. So guys, mmesikia?
Wamerogwa pia hawa.
Flo,
Wamewekwa ndani ya chupa.
no. Guys, this is not deal, guys.
Yes?
Flo, guys, is any case
Ndio amepaka unga kwa kichwa saa hivi vile amepakia comment section unga kwa kichwa. Hiyo unga iachilia hao watu katika jina la Yesu. Hiyo unga ya Cindy yenye amewapakia saa hizi kwa kichwa iwawaachilie. Mkomendi kulingana na akili zenu, sio na akili za unga. Thank
Usiwa block wewe, achana na dao, tumesha kunini. Wewe andikeni deal, hata usiwa block mali safi, usi waste time. Wamerogwa pia. Watu wamerogwa pia. Wewe na hiyo deal yako kwenda, si tumeshaongea na mganga, mganga ameshatukonfirmia anajua Cindy Mjaluo. Wewe na andika deal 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 deal, uandike mpaka kesho kutwa. Umerogwa pia bloody fool. Usiwa block hata mali safi, achana nao.
Bwanako tumeshakunywa chai sisi. Tumejua.
So guys, this is what I want to say.
Mali safi, hebu nikuulize kitu. Flozi, umeamua kuleta hii story leo because of why? Hebu sema mbona umeleta leo, nini imefanyika?
Nimesema na kuanga na uchungu tangu Cindy anipeleke polisi.
Oh, uchungu ya polisi nimefanya ufunguke roho.
Na hizi vitu anashinda kusema ati sijui huyu King Master anamtaka, sijui anashinda kutesa kijana wenyewe. Aende aachilie kijana wenyewe aache upuzi.
Oh, sawa.
So wewe umejua tu kuna vile ameshika kijana wenyewe.
Najua.
Wa? So guys, kama Cindy peleka mtu police station ndiye delete evidence, ndiye asimwaibishe kwa hii app. Mimi nimelawa, niko kwa nimepigia mganga, niko na Bible yangu huku. Mganga, mimi nilikuwa natafuta chai, mimi ni mtu wa chai, usinifanyie kitu. Anyway guys, so what you hey, nani, so Flo asikutishie in case umetishiwa just call. Kwa najua itakuwa vitisho mingi sahi.
Takupigia.
Yeah. Wa.
Na Flozi ulijuaje mganga pia wewe?
This is
Illuminati pia wewe.
Si ni njia ya kwenda home. Si watu wote unashindaka kusikia ati kuna kashushu kamepitwa hapa akatufukuza sijui nini.
Mlikuwa mnaenda na yeye, mlikuwa mnaenda na yeye kwa hiyo mganga.
Flozi, wewe ulijuana na Cindy wapi kwanza first of all? Mlijuana wapi na Cindy? Flozi, ulijua Cindy wapi?
Sasa mambo ya kujua nataka kujua ya nini sasa?
Aki Flozi we.
Kama pamoja.
Okay.
Ulijuaje alienda kwa hiyo mganga? Pia unaenda kwa mganga.
Mali safi.
Mambo.
Amesema yeye ndiye alimpeleka kwa hiyo mkanda.
Poa sana bro. Ni aje?
Umesikia wewe umekuja late. Things what works here. Nasikia uliweka kwa chupa.
Ah. Niliweka kwa chupa. Na nani si?
Nasikia wewe
Na nani?
Cindy.
Mbona niweke kwa chupa?
Wewe ndio ulimuweka.
Ati mimi nilimweka kwa chupa?
Ulimuweka alafu akaenda akatolewa kwa mganga.
Mimi nimweke kwa Cindy chupa afanye nini kwa chupa?
We Flo.
Ah, huyu naye aliachwa mali safi.
No?
Mbona mmempandisha?
Nani?
Si huyu aliachwa, sasa alirudi.
Flo ndiye alileta hiyo story. Flo, hebu sema niliweka Cindy kwa chupa aje?
Si hivyo ndio aliambiwa.
Nani alikwambia?
Aliambiwa kwa mganga, wakienda kwa mganga.
Ati mimi nilimweka kwa chupa?
Si aliniambia kwanza, aliambiwa na huyu wa kuza black.
Alishindwa kupachika Cindy mimba. Ah, sasa huyu mmepandisha.
Hizo ni ujinga. Mimi namweka kwa chupa, ako na nini ya kuwekwa kwa chupa?
Alishindwa kupachika mimba, Cindy mimba, mwingine akapachika na wiki 2.
Alisema we umpendi, ulimweka kwa chupa kule pesa yake.
Hizo ni ufala guys, hizo ni ufala.
Sasa huyu
Ati mimi niliweka. I think the first time hii story ilitoka last year.
Downgrade umekuja late, so hatuwezi rudia yote. So wewe chukua story vile umeipata.
Huyo hata alishindwa kupachika Cindy mimba, si huyu mwingine alimpachika na wiki 2, huyo alishindwa kabisa. Sasa huyo yeah.
Prince Mwiti, mimi usinichape hapa bro. Mimi nitakuchapa wewe gasia takataka vutulia we Mwiti. Aje una
Yeah.
Mwiti, unachapa nani wewe? Acha niwaambie guys, hii story ilitoka last year. Hii story yote ilitoka last year. Hii mambo na chupa na mganga. I think hata Malisafi ndiye alikuwa in charge of history ya nini.
Yeah. So kuna ingine leo ndio tumejua Biju na Bivu.
Ah.
Ndio ni gani wewe ulikuanga unaingia live uko na watu 1000 waliendanga wapi?
Mimi sijaingia live for a while. I'm not even coming live. I'm busy making money, I'm doing business.
Ah, sio saa hii. Ile wakati.
Wakati gani?
Guys, mmoja naongea nikiblock watu.
Wakati gani Malisafi?
Ile wakati nasikia Cindy alikutaja usipate viewer.
Obi, nitachukua.
Malisafi, we've been here on TikTok with you for the longest time.
Mali safi watu wanasema obi, wanasema obi iko na nini?
Malisafi, we've been here with you for the longest time.
Yeah. But we, leo nime surprise mazee Downgrade, leo nime surprise, nimestuka.
Mali safi hao wanaandika obi, wanasema obi iko na nini?
Malisafi, we've been here with you for the longest time. Why do you guys say some things that are funny that we are tujasikia huku?
So Obi mnakaa nao aje na Cindy ndiye alipeleka huu dem kwa police station.
Unauliza obi gani?
Obi gani huyu guys asking?
Mimi ndio niliitwa polisi, si mimi niliitana.
Si Cindy ndiye alipeleka huu dem kwa police station ndiye delete messages. Umeona? So guys, mimi Flossie,
Mimi mmenishtua haki.
thank you so much. Umefungua macho ya watu wengi na watu wengi wako umelearn something.
Blood of Jesus.
Blood of Jesus.
We tufunge, kama ni
Sawa.
So guys, thank you.
kufunga tunafunga na maombi.
Flossie, do this.
Eh?
We enda live, fanya vitu zako, usikose kuenda live, usa nguo zako ulikuwa unauza before. Umoja ukienda live utakuwa active, watu hakuna mtu atakutishia. Lakini ukienda ukapotea pia, umoja people kama ni 100, continue na 100.
Eh. Nitarudi kuuza viatu na kama kuna mtu anajua niko na kiatu yake anipigie namba yangu ndio WhatsApp hivyo ndio ilienda. Anipigie simu na hiyo namba.
Oh, so Cindy will delete numbers zote kwa WhatsApp.
Niko na viatu za watu.
Oh, aya sawa. So guys, habari ndio hiyo. Ukipenda believe, ukipenda don't believe. Habari ndio hiyo. If you like believe.
You know that today?
If takataka ya jamani, nonsense.
Mali safi bro, we unajua mimi nilishatoka history ya machai chai mingi.
Down swali la kukuuliza.
Namba gani?
Yeah.
Mimi siku hizi najaribu kutoa toa jitoa kwa hizi mascandal bro.
Down Cray, naweza kuuliza swali moja. Down Cray, naweza kuuliza swali tu moja.
Yeah? Niulize.
Wakati Cindy alinunua hiyo gari yake ya red, mlikuwa pamoja na yeye ama ulikuwa umetoka?
Ni mimi nilibuy hiyo gari, ni mimi nilimake payments.
Don Gray nikuulize swali.
Ah, wewe ndio nani?
Don Gray nikuulize swali.
One at a time. Sinajibu swali moja moja, eh?
Kuna time ulienda wakati ulikuja kwa Cindy ulimwambia uko na loan. Akusaidie pesa ulipe loan.
Ah, hiyo mimi sijai mwambia ya nini sasa? Ya kazi gani?
Haujawahi mwambia hivyo?
Ya nini?
Juu Cindy aliambiwa vizuri mahali ulienda na ile pesa ulipa na uko na balance. Akasema nimekumbuka, ndio maana alikuwa ananiambia ako na loan, kumbe ilikuwa hiyo pesa. Juu alitajiwa pesa yenye alisema ulimuitisha ukamwambia ni ya loan. Hiyo ndio pesa alitajiwa, akaambiwa wewe ndio umebakisha kwa mganga unataka kwenda kumalizia.
Acha niwaambie, kama mna making tea, making na tea na vitu zina make sense. Msikuje na vitu za make sense.
Mimi nasema ile kitu nilikuwa nasikia pale.
Wewe unasikia tu, but you don't know the truth. I want to be very honest with you guys. When we are making tea, let's be honest with the tea we are kind of tea we are making. Mimi mambo na uganga sasa naingia wapi? Mimi na mambo na uganga, I don't even know mganga anakaa aje.
Way down, Gray, uelewi.
Ha?
Si wewe ndio ulienda kwa uganga.
I think, guys, I think Down Gray angekuwa hapa for the first time.
Wewe si wewe ndio ulienda kwa uganga. Ni
I think Down Gray angekuwa hapa for the first time angeelewa vizuri.
Mambo ya uganga, how am I associated with mambo ya uganga? That's the best question, Malisafi.
So huyu msichana
Eh.
Namba yako Floki, PDM.
alienda na Cindy. Guys, huyu msichana Flozi alienda na Cindy kwa mganga, ndiye alikuwa anasikia vitu alikuwa anaongea hapo kwa na mganga, unaelewa?
Si ndio maana hata macho ya Cindy karibu itoboke.
Umeona?
Unakumbuka ile siku aliweka glue? Si ni mganga alili backfire. Bibi alikuwa anataka kutoboa Nyakwar, mganga ika backfire. Ndio nini? Uoni aliamka tu macho ikiwa imefura imefura imefura. Ni kwa sababu ili backfire nini yake, uganga yake.
Guys, thank you so
Mimi hata hiyo area imebaiwa nilikuwa najua itabaiwa.
Ulijua. So guys, thank you so much. Me, I'm tired.
Sikuwa nimemaliza kuuliza Don Gray swali langu.
And when
Don Gray, vile mlinunua hiyo gari, mlinunua cash ama mlinunua na installment?
mimi nime
Mali safi nipatie tu one.
guys, mimi I think I do my part as a team master. If you got to try nini, if you going to trust, you trust. If you going to shame, you shame it. So mimi I do my part as a team master. Si ndio guys? So Proki, mtu asikutishe, cause najua utatishwa hapa. Mtu asikutishe, go live, sell your stuff, do whatever you are doing, no one will trust you do nini. But mimi for all this story, I trust and I learn something. So mimi kama team master nimewaletea chai ndio hiyo. Mkipenda muamini, mkipenda usimwamini. My life is yours, maisha ni yenu, si ndio? So thank you so much. Unless mtu munitumie gift kama mko nao kwa hiyo tea. Unitumie gift next time nikiserve chai kama hiyo, ukuje gift. Muniserve, mtumie ka gift.
Mnitumie ka gift jameni. Hakuna. Mnitumie ka gift. Mimi sirogagi watu. Mimi sirogagi watu. Mnitumie tu ka gift roho safi. Mwiti, hebu nitumie gift. Mwiti. Yakwe akwe asikwa mirungonye. Block confirm. Mnitumie gift. Hakuna gift hapa. Hello.
Mali safi.
Affection, unataka kunisumbua na simu. Today na kublock tafadhali. Mimi sitombwi mkundu. Guys, good night yani. Bye bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.